Wanapata ushindi mabao 2-0, mabao ya Fiston Mayele ugenini pale Nigeria dhidi ya Rivers United, timu ambayo ilimsumbua kigogo bingwa mtetezi wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Rivers alikula bao 2 pale Nigeria. Leo Yanga amemtandika Rivers nyumbani kwake mabao 2-0. Fiston Mayele anaingia. Rosinho,
Naam. Kama kawaida.
poa kama kawaida.
Fresh tuishi vipi?
Ushindi ambao umeupata Yanga leo ugenini, una kipi cha kuzungumza?
Ni ushindi mzuri kwa sababu Yanga waliingia na tekniko yao na waliingia na mbinu zao, kwa sababu ukiangalia katika kipindi cha kwanza Yanga waliingia na kudefense na kufanya mashambulizi ambayo ni ya kushtukiza, kwa sababu mbele walimwacha Fiston Kalala Mayele, alafu nyuma pale katikati walijaa viungo wingi, kwa sababu ukiangalia kipindi wale Rivers wanashambulia, unaona idadi kubwa ya wachezaji wa Yanga wanarudi nyuma na kufanya nini? Kudefend. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kwa kipindi cha kwanza waliwini mbinu yao. Kipindi cha pili ndani ya dakika ya 68, katika 65 68, Profesa Nabi akaamua sasa kubadilisha nini mbinu zake na kubadilisha mfumo na kuingiza watu wawili wa kasi, kwa sababu waliona nishawawini mbinu hii na hawa washachoka. Ikabidi niongeze nini? Niongeze watu wa kasi. Akamuingiza Jesus Moloko Ducapel na akamuingiza Kibwana Shomari na akamuingiza Tuisila Kisinda. Kujiimarisha kwenye defense na kuimarisha kwenye nini attacking, watu wa mbele. Kwa hiyo aliwini hapo kwa namna moja au nyingine, na ilionekana wale watu walingi wawili waliongeza kasi na kusababishia kushinda hizo goli mbili.
Ushindi huu ambao Yanga wameupata dhidi ya Rivers United ni ushindi ambao wengi wapo ambao waliona kama mechi itakuwa ngumu sana. Hata msemaji wa Yanga ALIKAMWE alithibitisha kusema kwamba ni mchezo mgumu kwa sababu hii ni vita ya Nigeria na Yanga. Hakusema na Tanzania. Aliona ukubwa wa mechi hiyo, lakini pia Rivers ni timu pekee kutoka Nigeria ambayo iko kwenye michuano ya kimataifa sasa hivi. Na Yanga wameweza kupata ushindi huo mnono, na tukumbuke ya kwamba Rivers alimpiga Wydad pale nyumbani kwake kipindi mzunguko wa kwanza kabisa, ambapo ikafanya Rivers akadondokea kwenye kombe la shirikisho. Yanga ubora wao hasa leo kumfunga timu hiyo ambayo ni ngumu kwa sasa hivi.
Ukiangalia ALIKAMWE alipaswa kuongea hivyo kwamba mechi ni ngumu kwa sababu ni timu ambayo ilififisha malengo ya Dar es Salaam Young Africa msimu uliopita na kusababishia kuto kushiriki katika group stage. Walimfunga huku kwao na ikamfunga kule. Kwa hiyo ni kama ni kisasi walichokifanya Yanga. Ndio maana ile mechi walichukulia attention, wakawaheshimu wapinzani. Kwa walipowaheshimu wapinzani hicho kiliwasaidia. Ndio maana ukakuta leo Young Africa walicheza kiumakini na kitahadhari. Na ukiangalia pia wale Rivers United walikuwa sana wanatamani sana kutumia nafasi za katikati kupita, na Yanga hilo lilijua, wakabidi waimarishe pale katika safu yao ya midfield. Ndio maana wakawajaza watu sana wa kukaba. Nini Rivers United mbinu yao ikashindwa, ikawa wanatumia sana mipira nini mipira na winga zao. Na ukiangalia winga walikuwa zikipiga cross zao nyingi zinaenda nini hewa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mbinu hiyo waliweza kufanikiwa Profesa Nabi, ndio maana alivyoingia kipindi cha pili akaingia na mfumo mwingine. Kwa hiyo Yanga pia walijitahidi kutumia zile nafasi ambazo walizozipata wakaweza kushinda. Kwa hiyo niwape kongole kwao Young Africa kwa kujitahidi na kupata hizo goli mbili, kwa sababu goli mbili kwa ugenini ni sawa sawa kama una goli tatu. Ukirudi nyumbani, huwa Yanga uwanja wa nyumbani sasa hivi anajitahidi kuutumia vizuri. Ukiplus na mchezaji wa 12 mashabiki wanaweza kufanikiwa na kuwatoa wale Rivers United. Kwa hiyo hapa naona Yanga wana asilimia kama 70 za kupita kwenda nusu finali.
Ukiangalia mchezo wa leo, watu wanatoa credit kubwa kwa beki Mwamnyeto, mmoja kati ya mchezaji ambaye leo amepokea pongezi nyingi sana kwa mashabiki wa Yanga kwa kile ambacho alikionyesha. Mwamnyeto huyu ambaye watu waliimba jina lake kama ndani ya Yanga kiwango chake kilikuwa kinashuka miezi michache iliyopita nyuma, lakini leo anaonyesha kitu ambacho wapenzi wengi wa soka Tanzania wanaamini ya kwamba Mwamnyeto ana kitu. Mwamnyeto ni beki mgumu sana pale kwa Yanga kwa sasa hivi. Mwamnyeto huyu ambaye leo amefanya balaa hili, Assist anatoa, Mayele anaweka kambani. Uwezo wa Mwamnyeto katika mechi ya leo.
Kwanza cha kushukuru, kwanza hata mimi nimefurahishwa na kiwango cha Mwamnyeto kwa sababu ni swaiba wangu sana na ni mshikaji wangu. Halafu kitu chengine Mwamnyeto nilipata kumwambia kipindi cha nyuma, kipindi watu wanamsema sana, kuna kipindi fulani kiwango kilishuka, nikamwambia brother, never give up, keep it up and kwambia behave yourself. Kwa hiyo yani unatakiwa ujiamini na wewe zidisha kufanya mazoezi, jiamini, Mungu ni mmoja na utafanikiwa. Na imani yale maneno pia alisikia na ikawa tunampa maneno ya kumfariji na kumpa moyo sana. Hatimaye amerudi kwenye mazoezi na akafanikiwa kupunguza mwili na kuwa mwepesi sasa hivi. Nadhani matunda mwenyewe anayaona na anaamini kwamba kile tulichokisema na kumshauri na kuacha maneno ya watu leo kimetimia, na watu leo mashabiki wale wa Yanga ambao walikuwa wanamuita Magwaya, sasa hivi leo wameamini kwamba huyu si Magwaya, huyu ni beki kisiki Bakari Nondo Mwamnyeto Solex, huyu ni beki wa taifa na ni beki mkubwa sana. Ukiangalia anatumia sana akili, nguvu anatumia, Mwenyezi Mungu kamjalia, alhamdulillah, ni mtu mwenye discipline na behavior nzuri kwa namna moja. Alafu ukiangalia pia weight yake nini, height yake imeenda juu sana. Ni beki wachache sana wenye akili kama zile. Kwa hiyo mimi nimpe hongera kwake na kutoa assist na kutuliza, kwa sababu kwa lile goli la pili kwa mchezaji mwingine angeamua butue au achopo pale. Kwa hiyo ingekuwa mawili, angefunga au angekosa, watu wangemlaumu, lakini akatumia zile akili zake za ule uchezaji na utulivu, akaamua kupiga pasi ambayo imempelekea Fiston Kalala Mayele kupachika kamba yake nzuri sana ambayo imemfanikisha kuongoza magoli katika ile michuano ya shirikisho.
Mayele anaongoza katika ufungaji bora kwenye shirikisho.
Ndio.
Hii kitaalamu imekaaje? Mayele mchezaji ambaye balaa limekuwa kubwa sana kwa sasa hivi ndani ya Yanga kwenye michuano ya kimataifa.
Ya Mayele ni mchezaji ambaye si mara kwanza kucheza yale mashindano. Niwarekebishe tu watu, alishacheza klabu bingwa, ila kwa Young Africa ni mara kwanza kucheza mashindano yale ya shirikisho katika grupu zile na kufika robo finali. Kwa hiyo kwake yeye Mayele nimpe pia nini hongera yake, na pia kipindi ambacho mara kwanza anaanza ile michuano aliweza kuonyesha kiwango kikubwa katika Premier League stage ya kufunga hat-trick mara mbili. Na pia ule mwendelezo ulikuwa ni mzuri. Pia alipoingia katika group stage akaendelea kuendeleza mabao, na imani akiendelea hivyo hivyo akifika kwenye hatua nyingine atazidi kuongeza mabao. Ni mchezaji mzuri na ni mchezaji mwenye utulivu na ni mchezaji mwenye akili sana. Ni straight, yule ni center forward. Nikisema kuna striker na center forward. Mayele ni center forward, ni mtu ambaye analijua sana goli. Yeye kazi yake ni moja tu, ni kufunga, mambo mengine waachie wachezaji wengine. Kwa hiyo nampa hongera sana.
ALIKAMWE anakuambia hii ndiyo Yanga ambayo haijarogwa. Baada ya mchezo tu kumalizika, kwenye peji yake ya Instagram anaandika hii ndiyo Yanga ambayo haijarogwa. Maneno ya kaza, ama kwani Yanga kuna mchezo ambao alirogwa hivi karibuni?
Kwa yeye mtazamo wake anavyoona kama Yanga leo rogwa sawa, lakini yeye mwenyewe angesema tu ni Yanga ambayo imezidiwa kurogwa, kwamba wao kama kuroga wao wameroga lakini wamezidiwa. Lakini ukisema kwamba Yanga hii ndo Yanga ambayo haijarogwa, hiyo si maneno ya kimpira, kwa sababu huwa vitu vile hatuviamini sana. Wewe usikakaa ndani wiki nzima usifanye mazoezi afu nenda uingie na wachawi hata 150 au uingie na wachawi 60,000, yani uwanja mzima uzunguke wachawi, lakini kama kufungwa utafungwa tu kama una mazoezi. Kwa hiyo mimi naona si kauli za kimpira tu kusema kwamba hii Yanga haijarogwa.
Au Simba alipiga kitu? Anaizungumzia Simba kwenye mechi ya watani wa jadi.
Na mimi naweza pia nikamuuliza swali kama nasikia interview kile kipindi naye anamfunga Simba, naye pia tuweze kusema ile Simba ile ni Simba ambayo ile rogwa na ni Yanga ile ambayo imewaroga Simba. Hayo si maneno ya kimpira. Maneno ya kimpira ni hivi kwamba Yanga siku zile walizidiwa tu kimbinu, Simba walicheza vizuri, wawape tu congratulation kwa Simba wakaweza kumuini mtani wake na akashinda. Lakini kwa leo Yanga naye aliingia kwa discipline na akacheza kama kwa maelekezo ya kocha aliyowapa, na wakafanikiwa kupata nini? Kupata huo ushindi wa nini? Wa goli mbili. Kwa hiyo kusema sijui masuala ya nini, mimi nahisi kama ni utani tu kauingizia, lakini sio kweli.
Rauzinho ni kwamba Tanzania, Mayele Baleke ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatengenezewa bato kubwa sana kwa sasa hivi.
Nikizungumzia kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia hata kwenye ligi ya soka ya Tanzania. Tulimwona Baleke ameshinda goli kwenye mchezo dhidi ya Wydad. Leo utamuona Mayele anafunga mabao mawili dhidi ya Rivers. Bato hiyo inazidi kuwa kubwa sana kwa sasa hivi. Kitu gani ambacho unaweza kuizungumza kwa wachezaji hawa wawili, huyu akiwa top score kwa upande huu na huyu mwingine akiwa huku? Kitu gani cha kuizungumza wachezaji hawa ambao wote ni raia wa Kongo kwa sasa hivi, moto ambao wameuwasha ndani na nje kimataifa nazo?
Ukiangalia bato la hawa watu si hapa tu, bato limeanza tangu huko RDG, nikimaanisha Kongo. Walikuwa wakipiga bato, mmoja akiwa AS Vita, mmoja akiwa TP Englebert Mazembe. Kwa hiyo huku wamekuja tu ni continuous mwendelezo ambao wameendeleza wa bato lile. Kwa hiyo sifa ya Kongo ni wapambanaji na wanapenda sana ile sifa kuonekana wanajua. Kwa hiyo kile kitu ambacho mnawasifia na kuonekana wanajua, wao ndio wanaongeza zaidi ili wapate kusifiwa zaidi. Na ukiangalia Jean Baleke, Haaland wa Bongo, ametumia nafasi moja ambao ni clear opportunity au clear chances ambao ameitumia na akaweza kupachika goli ambalo ni nzuri, limeweza kuwafanya mpaka leo kibindoni wana goli moja. Na ukiangalia pia ni mchezaji ambaye katika historia, katika vitabu ameingia, ni mchezaji ambaye amezifunga timu zote pacha, Wydad Casablanca na Raja Casablanca, katika michezo ambao aliokutana nao. Kwa hiyo hiyo ni moja yapo ya sifa moja kubwa sana kwa mchezaji yule. Na ukiangalia pia kwenye Fiston Kalala Mayele ni mchezaji ambaye anajitahidi sana kuivusha na kuibeba Young Africa mpaka pale hatua iliyokuwepo. Kwa hiyo bato lao tunalifananisha, lakini uzito utakuwa ni kidogo tu. Uzito unakuja kwamba huyu yuko klabu bingwa, huyu yuko shirikisho, lakini hiyo yote ni michuano ya kafu. Kwa hiyo uzito unakuja kwamba huku kuna vigogo ambao wakubwa, utafunga goli ni moja au umebahatika ni mbili, lakini huku kwa shirikisho wapo ambao ni vigogo lakini sio wakubwa sana wenye majina, lakini pia ukipata nafasi kumbandika mtu nne unampiga za kweli na ukapata goli si chini ya moja. Kwa
Wanakuambia kwamba tumalize ubishi sasa baada ya mechi hizi mbili, hii ya Mayele leo na ile ambayo Simba na Wydad siku ya jana.
hiyo ubishi ni kwamba mechi ya jana ya Simba ilikuwa ni mechi tafu. Ni mechi tafu, lakini kwa Baleke mpaka kufunga lile goli ni kwamba amejitahidi sana. Mechi ya leo kwa Rivers ilikuwa ni ya kimbinu zaidi, japo ilikuwa tafu, lakini kwa Mayele kwake ilikuwa ni simple sana kutokana na goli alizozifunga na chance alizozipata tofauti na mwenzake. Mwenzake hakupata sana kile chances kwa sababu ile mechi wale ukiangalia ni mabingwa watetezi wa lile kombe. Kwa hiyo kuna ugumu wake na kujitahidi sana mpaka kupata goli mbele ya vidume kama vile. Ukiangalia Rivers United haina historia kubwa sana katika kombe hili la klabu bingwa au la nini. Kwa hiyo kwake yeye ni kama ni amejitahidi, lakini kwa Baleke pale juhudi zimeonekana na kidogo mimi naweza nikampa credit Baleke, japo kuwa Mayele ni mzuri, lakini Baleke pia nimempa credit kwa kipindi hichi, kwa kuja kipindi kifupi na kuonyesha makali yake.
Ukija kwenye michezo hii ya robo finali ambayo tayari imeshachezwa kwa upande wa Simba na wa Yanga, ni klabu gani unaipa nafasi kubwa zaidi ya kuvuka kwenda hatua ya nusu fainali kwa hizi mechi za kwanza,
First of all nitampa klabu ya Young Africa, nitampa opportunity ya kupita na nafasi kubwa kwa 80% kwa sababu ni timu ambayo imeenda ugenini ikafunga goli mbili kama nilivyosema, na hapo sasa na goli tatu kibindoni ukiangalia goli la ugenini. Akirudi huku yeye hata kama kidefense, na hata akisema nikiongeza goli moja nikae nicheze mpira, yeye kwake anapita. Lakini kwa Simba anaongoza goli moja lakini yuko nyumbani kule anaenda ugenini. Na ukiangalia timu za Waarabu kule kwao fitna zipo nyingi na huwa wanabadilika sana wakifika maeneo kwao. Huyo River United ambao ulisema alimpiga 2-1 Wydad Casablanca, lakini alienda kule mjini Casablanca ambapo ni Morocco, alichukua 5 za maana. Hatimaye akashuka kule shirikisho, mpaka leo unamkuta shirikisho anacheza hatua hii ya robo finali. Kwa hiyo kwangu mimi kwamba Simba akaze buti sana, ni mechi ngumu. Jana alikuwa mechi aimalize huku huku, angefunga tagoli si chini ya 2 au 3, lakini mpira pia unadunda kwa mbinu za Robertinho na imani wachezaji wakizishika na kuzielewa mbinu za mwalimu na imani watapindua meza na watashangaza dunia. Na pia naombea pia timu zote za Tanzania zifike finali ili tupate kupata branding na tupate kuandikwa kwenye vitabu vya historia, pia tupate kupata jina na klabu zetu, ule wachezaji na ligi yetu ipate kukua.
na ligi yetu ipate kukua? Ni maneno ya Rauzinho Kuzungumza naye baada ya mchezo wa Yanga kumalizika. Tumegusia pia na kwa upande wa watani zao Simba Sports Club kwa kitu ambacho amekizungumza. Mfuatiliaji wetu unaweza ukaacha komenti yako hapo tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.